Abdalla, ni mkazi wa Kibaha Kwamfipa, Kibaha, mkoa wa Pwani. Swala ambalo nataka nilizungumzie hapa ni kuhusiana na taarifa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kuhusiana na wale wafanyabiashara wachache katika nchi ambao ni wafanyabiashara wakubwa kiukweli na wana uchumi mkubwa sana. Wamekuwa na mchezo ambao kwa namna moja ama nyingine sio mzuri. Wamekuwa na mchezo wa kuficha fedha ama kwa kukomoa serikali au kwa kukomoa wananchi. Kitendo hiki kimekuwa sio kitendo kizuri na Mheshimiwa Rais amekigundua haraka sana. Na kupitia swala hili tayari amekwisha toa agizo. Amewaagiza hao wafanya biashara wachache wenye nia mbaya na nchi hii wanazitoa hizo fedha ambazo wamezificha. Yaani huo tunaita ni uchakachuaji wa fedha ambao unalenga moja kwa moja kwenye kuhujumu uchumi wa nchi. Kwa hivyo ametoa muda wa siku 2 mpaka 3 kuhakikisha kwamba wale wote wanaohusika katika ufichaji wa fedha hizo wazitoe na ziweze kuzunguka, kwa sababu swala hili limepelekea hali ya maisha ya wananchi wa kawaida kuwa ngumu, kwa sababu wanalalamika huko chini kwamba mzunguko wa fedha umekuwa hakuna. Malalamiko haya sasa yamekwenda moja kwa moja kwa serikali. Kumbe serikali inafanya kazi zake kama kawaida na inaamini kwamba fedha zinawafikia wananchi. Lakini kwa bahati mbaya sana wachache wenye nia mbaya ya nchi hii wanafanya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine havina nia nzuri. Kwa hivyo kitendo hiki kimekuwa sio kitendo kizuri, sio kitendo cha kiungwana. Lakini Mheshimiwa Rais ameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba anawatambua, na kwa maana hiyo kama hawatafanya hivyo basi ndani ya kipindi ambacho amekitoa atahakikisha kwamba anaingia gharama ya kuchapisha noti zingine mpya ili ziweze kuzunguka na wananchi waweze kuwa na mzunguko wa kawaida waliozoea wa fedha na hatimaye waweze kujiendesha kiuchumi kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya kauli ya mheshimiwa na hali ya nchi sasa hivi, kwa sababu kumekuwa na malalamiko makubwa huku chini kwamba hali imekuwa ngumu, fedha hakuna, mtu anafanya kazi fedha haionekani, tofauti na kipindi kilichopita. Sababu kubwa ni kasi ya Mheshimiwa Rais. Kasi ya Mheshimiwa Rais imewatisha wengi. Mheshimiwa Rais hana nia mbaya na nchi hii. Ana lengo la kuhakikisha kwamba Watanzania wote wananufaika na uongozi wake, wananufaika na serikali, wananufaika na rasilimali za nchi. Sasa kuna watu ambao mwenyewe amezoea kuwaita, Mheshimiwa Rais amezoea kuwaita ni wapiga dili. Na hii ndio kauli ya Mheshimiwa Rais kila siku. Kuna watu wapiga dili. Sasa wapiga dili hawa sasa hivi amewadhibiti, amezuia zile njia ambazo wamekuwa wakipata fedha pasipokuwa na uhalali wowote. Kwa hiyo kitendo hiki kinawafanya wao waone kwamba hali imekuwa ngumu, na kwa maana ili tuweze kumkomoa mheshimiwa huyu ashindwe akwame kutokana na jitihada zake, ngoja tufanye mchezo huu mchafu. Kwa hiyo ndio sababu kubwa. Amedhibiti uchumi. Anataka kuondoa gepu, anataka kuondoa ile tofauti kubwa kati ya matajiri na maskini, kwamba kila raia Mtanzania anayeishi katika nchi hii anufaike na awe na maisha bora. Moja itakuwa ni suluhu, kwa sababu itasaidia kile kiasi cha fedha ambacho hakipo mtaani kitakuwepo. Lakini ikumbukwe kwamba serikali inapochukua jukumu la kwenda kuchapisha noti mpya, maana yake swala la gharama halizuiliki. Lakini serikali inatakiwa kuwajibika kwa wananchi wake, na ndio maana Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli akasema yuko tayari kuingia gharama yoyote kuhakikisha kwamba anachapisha noti ili ziweze kwenda mtaani, ziweze kuzunguka, ziwafikie wananchi ili kuweza kunusuru hali ambayo sasa hivi sio nzuri kwa namna moja.
Mimi naitwa Abdallah Mwichande Lipinde, ni mwenyeji wa Liwale na Ngando almaarufu Kiako. Kwa kusema ukweli, lazima turudi nyuma sana, tuangalie mazingira ya utawala na mazingira ya uongozi. Nchi yetu hii ilikuwa imeshagubikwa na matajiri, tuseme ilibaki kidogo tu iitwe nchi ya matajiri kutokana na mifumo hii iliyokuwa inaendeshwa na ilikuwa inaendelea. Lakini kwa bahati nzuri, ndugu yetu huyu rais, kipindi alichokuwa anatangaza, anapigisha kampeni, kuna maneno aliyokuwa anayazungumza. Yale maneno nafikiri baadhi ya watu wengi tulikuwa hatukuyaelewa kwamba yalikuwa na maana gani, kwamba nchi anaielewa na kaitumikia serikali kwa muda miaka 20. Kwa hiyo serikali yangu mimi itakuwa ya Magufuli. Sasa pale watu hatukumuelewa, ili yeye aweze kuifanya ile kazi yake, ndio haya ambayo alikuwa anayafuatilia. Lakini kikubwa zaidi, hawa wenzetu wanataka kuifanya kwamba Magufuli ameshindwa kazi, na ndio maana wamehozi vitu vingi sana.
Ule mzunguko wa pesa haufanyi kazi, na katika nchi yoyote ile kikubwa sana kinachofanyika pale upatikane mzunguko wa pesa. Kama mzunguko wa pesa, hiyo nchi itakuwa haiwezekani, haiwezi kufanya kitu chochote, wala uchumi hauwezi kwenda mbele. Sasa yeye ameangalia kutokana na kamati yake ile ya ushauri wake, wamekaa wametafakari kwa makini kwamba hakuna njia nyingine. Kumbe kuna baadhi ya watu wametusaliti, wamehujumu nchi. Wao wanasema kwamba wanamkomoa nani? Wanamkomoa Magufuli. Umefanya vizuri. Siku zote mtu anayefanya vitu vya kiovyo sana halilii sana faida yake yeye mwenyewe tu, unaona, kwa sababu kitu chochote kile cha wachache alafu kimekuwa kingi kupita kiasi. Kuna nchi moja iko hapa Uarabuni hapo inalia na ugonjwa wa pesa, wakati mwingine pesa zote zinaambiwa zipelekwe wapi? Benki, ili watu wakifika madukani waende tu wakachukue vile vitu. Sasa ilifikia mahala ule uchumi wenzetu walivyokuwa wanaupeleka namna ile, sasa sisi hawa wenzetu hawataka kupeleka hivyo, pesa zote wamechukua. Sasa hata mfanyabiashara wa chini anashindwa kujimudu kwa sababu uchumi wenyewe wote na ni pesa zenyewe zote zimeshakuwa kwa wenyeji. Sasa hivi vitu hivi ndio vitu ambavyo Magufuli kama rais wetu hapendi kuviona na hatavumilia. Kutoa siku 2 au siku 3 na kufahamisha kwamba baadhi ya watu wengine wale wote ambao wanafanya kitendo kile anawafahamu. Angeweza kuwataja hata majina yeye, lakini yeye hakutaka iwe hivyo kwa sababu ulinzi wake unaweza, utakapomtaja ni rahisi kwenda kumkamata. Sasa njia moja hapo na ni nzuri kutoa kama siku 2 3 kama alivyozungumza kwamba atatengeneza noti mpya. Na siku zote kujenga, unapotaka kuamua kujenga, kujenga ni kazi ngumu sana kuliko kubomoa. Sasa yeye anataka kujenga, kujenga huko lazima kutakuwa kumemwathiri na sisi wengine tutaathirika, lakini faida yake tutaiona huko mbele. Mimi bwana, tukizungumza kuhusu masuala yetu haya ya siasa, watu wote tunafahamu kwamba mtu unaweza ukamchukia kwa kutembea kwake, kwa kuvaa kwake, kwa kuongea kwake na kwa kutizama kwake na hata ile elimu alionayo. Wanaweza akamchukia tu kwamba huyu mtu hafai, hafai, hafai. Lakini kitu kinachofaa siku zote mara nyingi kinakuwa katika mazingira sio ya makubwa sana, sio kutisha sana, na ndio vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Kwa mfano hata tukiingilia kwenye mambo ya dini, imani ya dini, hata ukimkuta Yesu, Yesu hakuwa mtu mkubwa sana, hakutisha, alikuwa mtu dhalili, lakini alipewa ule uongozi na Mungu. Hata mtume naye hivyo hivyo. Sasa yeye kapewa uongozi na Mungu, na ndio mara siku zote kila anapotaka kutembea na kila anapotaka kufanya kitu, kwanza anasema kwamba namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie na nyinyi ndugu zangu mnisaidie. Vile vitu vinaonyesha kabisa kwamba huyu ndugu yetu amekuja kutaka kuikomboa hii nchi, kuiweka katika mazingira mazuri. Na siku zote huku mwanzoni huku lazima kutakuwa kugumu, tuamini tusiamini, lakini huko mbele ndio tutaweza kuona nini faida yake. Mtizamo wangu sana, tusiwasikilize hawa wenzetu wanaotaka kutupotosha. Kwanza tumsikilize kiongozi wetu. Tulishazoea kukandamizwa, leo hii tunaona kwamba kama hiki kitu hakiwezekani, kumbe mwenzetu anasema kinawezekana. Kwa hiyo tutoe nguvu zetu zote kumsapoti ndugu yetu, kumwombea dua ndugu yetu kwamba aendelee na msimamo huu, ili hapo kesho baadaye mambo yetu yaweze kutunyokea vizuri zaidi.